Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na wakati huu nimetoka kufanya maombi kwa mtoto wangu mmoja wa kiroho aliyenipigia akalalamika, akasema, baba, ninaomba nitoe malalamiko yangu juu ya maisha yangu. Halafu akaeleza kwa habari ya namna ambavyo alikuwa anahangaika kujenga nyumba yake, na ilipofika katika level fulani, jambo fulani linainuka. Sasa imekuwa ni kitu kinachoendelea, lakini hakuchukulia umaanani sana. Lakini mara baada ya kuona ni jambo sasa linaendelea kukomaa, akashtuka. Ndani yangu ninajua ni Roho wa Bwana amemshtua. Akanipigia simu akaniambia kuna changamoto, kila nikitaka kumalizia nyumba yangu linatokea tukio ambalo linachukua fedha ile ambayo inanipasa mimi kwenda kumalizia ile nyumba. Kwa hiyo ndani yangu nikawa Roho Bwana akawa amenisemesha kwamba ni roho ya mipaka, ni roho ya mipaka ambayo inamfanya asiende mahali pengine, abaki pale pale. Sasa nimeomba naye na nimemwelekeza kwamba hii ni roho ya mipaka, nikaomba naye. Mara baada ya kusema amina, nimeachana naye, nimekata simu. Roho Bwana akanisemesha, akaniambia ya kwamba sio yeye tu, kuna baadhi ya watu wengine ambao wako nimewaweka katika himaya ya ulezi wako wa kiroho, na wao wanapitia mipaka. Tamka, tamka, tamka. Sasa mara hizi Bwana anaposema kwa namna hii, anamaanisha kwamba kuna mtu anapitia hiyo hali sasa hivi, anapitia hiyo hali leo, ya kwamba kila akitaka kufanya jambo fulani kuna mipaka, kuna mipaka, hawezi kwenda hatua ya mbele, anabaki pale pale. Ni aidha litatokea tukio la kumfanya asifanye, ama linatokea hali ya kukosa fedha ya kulifanya hilo jambo. Sasa hiyo roho ya mipaka, Roho Bwana ameachilia nguvu yake ya kuniruhusu leo nitamke neno, na yeye Mungu mwenyewe kwa mafuta yake ataharibu viambaza, ataharibu mipaka, ataiharibu mipaka iliyokuzuia hata ukashindwa kuweza kufanya jambo unalotaka kulifanya. Na ndio maana Zakaria aliona katika maono, akaona pembe, halafu akauliza akasema, hizi ni nini? Akajibu akasema, hizi ni pembe. Malaika akajibu, hizi ni pembe. Akasema, hizi ni pembe zilizowakamata wana wa Israeli hata washindwe hata kujitingisha. Kuna mipaka ambayo inamshikilia mtu anashindwa hata kujitingisha. Halafu akasema, natazama naliona wafua chuma walioshika silaha kwa ajili ya kuzikata zile pembe. Jioni ya leo katika wakati ulioamriwa, ninasimama kama mfua chuma ninaokuja kuzikata hizo pembe za mipaka ambazo zimekushikilia hata unashindwa kwenda mahali unapotaka. Nataka katika nyakati kama hizi ambazo unaenda kuachiliwa katika uvamizi na uteka wa roho za mipaka, kuna pembe zinaenda kukatwa, pembe zinaenda kuangushwa. Zile pembe zilizoonekana katika maono ya Zakaria, zile pembe ambazo aliziona na akawaona wafua chuma, pembe hizo ni hali unayoipitia. Na mimi leo Bwana amenisimamisha kama mfua chuma niliyebeba silaha katika ulimwengu wa roho, kuitabilia hizo pembe kukatika na kuzikata kwa silaha katika ulimwengu wa roho ambayo Bwana ameiachilia katika kinywa changu kilichobeba upanga wake Roho wa Bwana kwa ajili ya kukata kila kilichokushikilia, kilichosimama kama mipaka, ili usiweze kwenda mahali unapotaka kwenda. Nataka nisimame sasa niombe kwa wakati ulioamriwa, nisimame niombe. Na wewe ambaye unaona katika ulimwengu wa roho kuna mipaka, kuna hali fulani hivi ambayo inakufanya usiende mbele, unashikiliwa na mipaka. Nataka niende nikaombe mbele za Bwana, na kwa hakika yake mipaka inaenda kukatika na unaenda kuwa salama. Mipaka inaenda kukatika na unaenda kufunguliwa. Na baada ya hapa utaona hatua moja mbele. Ukiiona hiyo hatua moja itakao kupeleka kwenye hatua nyingine ambayo hujawahi iona kwanza, hujawahi iona hapo kwanza. Mipaka Mipaka. Nilishawahi pata changamoto kama hiyo zamani, miaka ya nyuma nilipata changamoto ya namna hiyo kwamba nilikuwa na mipaka ya kiuchumi. Mipaka ya kiuchumi ilikuwa inafikia kipindi niligundua kwamba kuna fedha ambayo sijawahi shika kwa muda mrefu, na nikawa naona kwamba ipo fedha ambayo hiyo haina shida kuishika, hiyo haina shida, lakini kuna kiwango fulani cha fedha ambacho nikikisogelea hakifiki, mkono haufiki kushika hiyo fedha. Nikagundua katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna mpaka. Nikaenda mbele za Bwana kumlilia Mungu kwamba kuna fedha nikinyosha mkono siishiki, lakini kuna nyingine nazishika. Yamkini na wewe unaweza ukawa na mipaka ya namna hiyo kwamba kuna mkono wako ukiunyosha katika ulimwengu wa roho kuna fedha unazipata, lakini kuna fedha ukinyosha mkono haziingii kwenye mkono wako. Nataka leo twende tukaharibu mipaka. Tutaenda kukata zile pembe katika ulimwengu wa roho zilizokushikilia hata unashindwa kujisogeza kwa ile mipaka iliyokushikilia. Ninasimama kwenye nafasi yangu kwa ajili ya kukuhudumia wewe wakati huu kwa dakika moja, lakini utashuhudia. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante sana kwa rehema nyingi na neema ambazo umeziachilia wakati huu ulioamriwa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya yule mtoto wangu ambaye alikuja kulalamika mbele za uso wako kupitia mimi mtumishi wako kwa habari ya mipaka iliyomshikilia. Nawe Bwana ukasema nami ya kwamba wapo ambao wengine wameshikiliwa kwa kesi hiyo hiyo, nitamke neno kwa ajili ya kuharibu mipaka ile iliyowashikilia. Nami natamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kila mipaka iliyoshikilia maisha ya watoto wako ninaiondoa ile mipaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile mipaka iliyowekwa hata mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu hawezi kwenda mbele. Kuna pembe zimemshikilia katika ulimwengu wa roho, ninazikata katika jina la Yesu. Zile pembe zilizomshikilia, ile mipaka iliyo ndani yake, hata anashindwa kwenda mbele, ninaikata ile mipaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza neema ya kwenda mbele, ninatangaza neema ya kutoka katika viambaza vilivyokushikilia na kukuzuia hata usione upande wa pili. Ninakung'oa na kukupeleka upande uliokuwa bora kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mipaka ikakatike, giza lililoleta mipaka na liondoke. Wakuu wa giza walioleta ajenda za mipaka wasambaratishwe. Ninawasambaratisha kwa moto Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana mipaka haitaenda kusimama tena, giza halitaenda kusimama tena. Na haribu mipaka katika ulimwengu wa roho, na haribu giza katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana hata ule mtoto wako ambaye mkono wake ukinyoshwa kuna vitu hawezi shika, mkono wake ukinyoshwa kuna fedha haiwezi kuishika, kuna amount, kuna kiwango hawezi kukishika. Akinyosha mkono kuna namna mawazo fulani ya ujenzi haiwezi fika. Roho Bwana, ninaomba sasa kwa jina la Yesu, mpaka uliomshikilia hata ashindwe kufika mkono wake mahali anapotakiwa kufika na kuzigusa zile baraka ulizoziamuru kwenye maisha ya mtoto wako huyu, mipaka hiyo naivunja katika ulimwengu wa roho. Ninaiondoa ile mipaka katika jina la Yesu. Ninaondoa limitation, mipaka katika jina la Yesu. Ninatangaza neema na rehema dhidi ya maisha ya mtoto wako anayenisikia wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana yote tuliyoyaomba yamekwisha kutukia, nayo yamekuwa ya kwetu, na mtoto wako huyu anaenda kwenda viwango vipya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako kinyume na roho za mipaka ndani yako, jinsi ambavyo Bwana amekusemesha. Utaiachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.